Semaji, kumekucha, mambo yanakwenda
Kumekucha. Alhamdulillah, mambo yanakwenda.
ndani ya jiji la Tanga.
Tanga, Tanga ya tajiri, Tanga.
Raha.
Zinamwagika.
Mahaba kama yote.
Sijafuata mahaba
Umefuata nini?
ngao ya hisani, ubingwa.
Sasa ndo mahaba ya soka.
Mahaba ya soka. Uchelewe kunipindishia maneno.
Mimi sikupindishi maneno.
Mahaba, ubingwa wa ngao ya hisani, barabara.
Mbona kama unajiamini sana semaji?
Ya, najiamini kwa sababu nina hiyo timu ambayo inanifanya nijiamini. Ndugu yangu Jane, hii timu ambayo tunaizungumzia hapa ni timu ya Che Malone Fondoh. Hii timu ambayo tunaizungumzia hapa ni timu ya Kibu D, Kibu Dennis, na jana akafurahi usiku kucha. Hii timu tunaizungumzia hapa ni timu ya Fabrice Luamba Ngoma. Hii timu tunaizungumzia hapa ni timu ya Jean Baleke. Kwa nini nisifurahi? Kwa nini nisiwe na confidence kuelekea mechi yetu ya leo jioni pamoja na mechi ya final tarehe 13?
Umesema jana usiku alifurahi sana. Kilichomfurahisha kitu gani?
Tulikuwa tunaangalia mechi na Kibu Dennis, akasema mbona utopolo washindi, mbona utopolo washindi.
Ya mtani.
Pa goli la kwanza akaruka namna hii Kibu Dennis.
Kibu huyo.
Akasema wanakuja amefurahia Kibu.
Yanga funga Yanga, yeye kafurahi.
Kutoka pale goli la pili akanyanyuka akaruka piga piga meza pale.
Alafu ilikuwa Aziz Ki huyo. Mzize huyo.
Mwanza Kibu vipi wewe? Unashangiliaje? Nani mpinzani wetu anashinda? Namtaka sana huyo. Ni unfinished project. Yani ana kazi hajaimaliza Kibu. Kibu malengo yake ilikuwa ni kuua. Yani kumfanya mtu alazwe hospitali miezi 6 kwa shuti lake. Sasa lengo lake sasa ndo sisi tunapenda hivyo kumuona mpinzani wetu anaishi maisha magumu.
Ndio ilikuwa lengo lake. Mbona baya sana?
Sasa amempata. Kwa hiyo atalazwa bombo baada ya dakika 90.
Wewe
Bombo hospitali hapo atapata mgonjwa tarehe 13.
Yara.
Kibu Dennis.
Mali nako mbali ujue.
Ndio hivyo sasa, sisi sio shida zetu. Sisi tumekuja kufanya maangamizi hapa.
Semaji, unajiamini kwamba mnakwenda kucheza fainali na mtani wenu Yanga Sports Club ambaye ameshamfunga Azam FC 2-0. Leo mna kibarua kizito na Singida Fountain Gate FC. Nini kinakupa ujasiri kiasi hicho kwamba unaamini mnakwenda kutinga fainali?
Ni kweli kibarua kizito dhidi ya Singida Big Stars.
Fountain Gate sasa hivi.
Wana jina refu vibaya mno, yani kama sentesi Singida Fountain Gate Big Stars. Haiwezekani.
Kwa lipunguzwe, tufanye namna.
Mbele kuna Alizeti. Singida Big. Ndio hapo ndugu yangu yupo Sanza. Na hata Singida Big Stars Alizeti sijui kitu gani, jina refu.
Asante. Jamani.
Lakini yote kwa yote itakuwa ni kwanza ni mechi nzuri, ndio kitu ambacho ningependa kuwahakikishia wapenda boli. Ni mechi ambayo wataenjoy kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho. Unajua Singida pamoja na udogo wao, lakini wamefanikiwa kuwa na wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo ni mechi ambayo watu watashuhudia, sio mechi ya upande mmoja ama mechi ya kukaba sana ama mechi ni mechi fulani ya kiufundi hivi. Singida wana Hans ambaye ana Dutch ball na sisi huku tuna Brazilian ball. Kwa hiyo itakuwa ni mechi fulani ya kuridhisha na ya kufurahisha, lakini yote kwa yote itakuwa ni mechi ngumu. Singida na wenyewe wanajipambanua, kuna kitu wanatafuta, na ukiangalia aina usajili ambao wameufanya, wamekusanya vijana wazuri wa Kitanzania wako nao pale. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini yote kwa yote Simba hatuko tayari kuona Singida anatuzuia Simba kutimiza malengo yetu. Malengo yetu ni kuchukua ngao ya hisani kwa sababu mbili. Ya kwanza, hatujachukua muda mrefu, lakini tunahitaji kurejesha heshima yetu Msimbazi. Kwa hiyo tunaanza na Singida, pamoja na ukweli ya kwamba itakuwa ni mechi ngumu, lakini Simba tuko mbele zaidi ya kuhitaji ushindi. Na ukiangalia aina ya kikosi tulichokuwa nacho kinatupa confidence ya kwamba leo tunakwenda kumpasua mtu, tunaingia fainali. Huko fainali ndio kwa pesi vibaya mno.
Acha bwana. Fainali iko pesi.
Ndio maana nakwambia Kibu De ameshangilia usiku, yani kalala asubuhi hii hapa.
Siku kucha amekesha.
Usiku kucha anashangilia, tunasema walete walete yao kula kula dako, usiku kucha naimba.
Kula daku pia.
Kibu D mkandaji, master muuaji.
Nakwambia Bombo hospitali itapokea mgonjwa tarehe 13.
Tutasubiri, itafika tu inshallah.
Pigwa mashine moja, tapigwa mashine moja hiyo akidaka, yani
Tunazungumza mengine.
ni hatari, ni hatari.
Watu wakisema kwamba tunakwenda kucheza na Singida Fountain Gate FC, kitu cha kwanza ambacho wengi kinawajia na kuna Bruno Gomes kule, alafu wachezaji wengine wanafuata huko. Alafu unajua ile akishafunga ana ile ananyanyua ile jezi yake, alafu ndani unakutana na ujumbe fulani hivi kwenye vesti yake.
Ni mchezaji mzuri Bruno, na ni mchezaji wa eneo la katikati,
Kiungo mmoja matata sana.
kiungo, Sasa anakutana na Fabrice Luamba Ngoma. Sidhani kama ataonekana. Sasa cha kufanya watu wamwangalie Bruno mapema akiwa anaingia. Baada hapo watu wamuona tena labda akiwa anatoka tena uwanjani.
Kwa sababu gani?
Tuna Fabrice Luamba Ngoma, alafu kuna Muzamiru Yasin mtu wa Uturuki amezaliwa upya, alafu tuna Sadio Kanute ameongeza ubora. Sidhani kama kuna mtu anaweza akakurupuka pale katikati.
Kwa hiyo Pira Ottoman,
Ni hatari tupu. Sasa pale katikati patakuwa pamoto kwa sababu Singida na wenyewe wamejiimarisha pale katikati, wana huyo Bruno, wana Azizi Andambwile, wana nani yule Kevin Nashon. Kwa katikati pale patakuwa pamoto kidogo.
Nation hayupo bwana.
Ameshaondoka. Ile timu na yenyewe.
Nation namkubali lakini
Kama Happy Nation mtu anapanda na kushuka hapo hapo. Wamemchukua tu msimu uliopita dirisha dogo, sasa hizi washampa nyoya. Nashon ni mzuri, ni mzuri na siku moja atakuja Simba Sports.
Kevin Nation.
Yeah. Atakuja Simba Sports. Ni kijana mdogo, ana commitment, anafika, ana jihad, atakuja Simba Sports siku moja.
Kuna kina Thomas Ulimwengu.
Uncle Tom yuko pale Ni mshambuliaje? Atakutana na Shema Lon Fondo. Aje kukutana na test kama hiyo katika maisha yake ya boli. Kuna mtu anaitwa Inonga Baka. Kama anapiga hivi anauacha anakumbuka ile.
Jamani. Semaji mpira lipo kumbe mguuni.
Nakwambia hiyo siku itakuwa ni hatari kweli kweli. Hiyo leo usiku leo itakuwa ni siku ya burudani sana. Yaani mimi niwahakikishie wakazi wa Tanga na wapenda mpira kwa ujumla, hii sio mechi ya kuacha kuangalia. Utakuwa umepoteza kitu kikubwa katika maisha yako. Nafahamu jana watu wengi wameboreka kwa sababu mechi haikuwa nzuri, ilikuwa piga ni kupiga tu.
Kwa sababu gani?
Umeona bana?
Kuna huja enjoy.
Unaenjoy kitu gani? Mimi nakuja kuenjoy matokeo. Ndio amekuja kunifurahisha, baada kuna
Amekuja
amekuja ndo nikaanza kufurahi. Lakini yote kwa yote leo ni mechi ambayo watu watakwenda kuenjoy. Yani ile pure football itaenda kuonekana leo. Kwa hiyo watu waangalie. Yani kosa vitu vyote katika maisha yako, don't you dare miss mechi ya leo.
kwenu pale. Beno Kakolanya, mapap yuko golini pale.
Na sisi tunamjua
Kwa mnajuana.
very well.
Na mtajuana zaidi uwanjani.
Mkwakwani Stadium.
Anasoma, najua tu fulani anakipiga huko, najua tu yule nani anapiga yule. Yule anakuja kushoto na naenda huko. Semaje, leo kazi mnayo.
Anamjua Kramo. Nakuuliza wewe, anamjua Kramo?
Bila shaka. Bila shaka.
Anamjua Kamuonia wapi?
Itakuwa
Anamjua Onana?
bila shaka sio wanafuatiliana wachezaji.
Anamjua Jean Baleke mpya.
Yule sikacheza naye huyu.
Mpya, kwa nini mpya hapo?
Kumbe Baleke kazaliwa upya.
Anamjua Boko mpya, birthday boy amezaliwa juzi tu. Nakwambia ni hatari sana dada.
Taarifa pia za Miquissone. Safi kabisa.
Nilimsahau.
Ulimsahau?
Simba na watu wewe. Akia Mungu. Yote kwa yote, mechi nzuri sana hii leo na timu nzuri ndio ambayo itapata matokeo.
Lakini nyie kama Simba Sports Club mnaingia kwa tahadhari gani? Kwa sababu tumezoea misimu miwili iliyopita huko nyuma hamjachukua kombe hata moja, ikiwa minne mfululizo nyuma huko mlikuwa mnachukua nyinyi Simba.
Tunaingia kwa tahadhari kubwa kwa sababu ukiingia kichwa kichwa, Singida nimesema pamoja na uchanga wao, lakini wana wachezaji experienced. Yaani wachezaji waliokuwa nao wanaifanya Singida inakuwa kubwa kiubora na uwezo, ukiachilia mbali uchanga wao wa kuwa ni katimu juzi. Kwa hiyo lazima uingie Na akili yako timamu, kwa sababu pale unakwenda kucheza na wachezaji ambao tayari wana experience. Una Kagere ambaye mpira wa Afrika Mashariki hii na Tanzania ikiwemo anayojua vizuri kweli kweli. Una huyo Beno Kakolanya ambaye maisha yake yote amekuwa ni mpira na amekuwa akifanya vizuri. Kwa hiyo tayari hawa watu wana advantage, wana Josh, yes, Ocheng Onyango. Kwa tayari hawa watu wana advantage ya kuwa mbele kwenye upande wa uzoefu. Na Singida wanaweza kawa na wachezaji wazoefu zaidi wa ligi ya Tanzania kuliko Simba. Kwa sababu hapo ukimzungumzia Shemalon Fondo anakuja kwa mara ya kwanza katika uwanja wa Mkwakwani. Ukimzungumzia Fabrice Ngoma ni mara yake ya kwanza anakuja Tanga. Ukimzungumzia Onana, ukimzungumzia Kramo, ukimzungumzia Miquissone, of course anajua Mkwakwani, lakini kwa muda wa miaka miwili hakuwepo Mkwakwani. Kwa hiyo Singida wanaweza kawa na hiyo advantage zaidi ya kuifahamu zaidi mpira wa Tanzania kuliko wachezaji wengi wa Simba Sports Club. Kwa lazima uingie ukiwa na akili timamu. Ukifanya maskhara, mtoto mdogo anakuadhiri, unachekwa mtu mzima, unakwenda kucheza mshindi wa tatu na bwana yule. Kwa hiyo lazima tuwe very, wanasema anxious. Yani ni ile akili ya ndani kabisa. Lazima tuwe very smart, tuwe maridadi kuhakikisha kwamba tunacheza vizuri, tunazuia vizuri ili tupate matokeo. Ukifanya masiala tu imekula kwako. Na namna ambavyo Simba tuna uhitaji na hili kombe la ngao ya hisani, hatupaswi kufanya makosa kwa namna yeyote ile.
Morale ya wachezaji ikoje?
Iko juu mpaka inapitiliza, kwa sababu kwanza wao wenyewe wana uchungu na hili taji. Mtu kama Shomari Kapombe kwa ubora aliokuwa nao kumaliza msimu bila taji ni kitu ambacho kinamuuma. Mtu kama Mohamed Hussein Shabalala kwa ubora aliokuwa nao kumaliza msimu bila taji ni kitu ambacho kinamkera. Kwa hiyo wachezaji tu peke yao morali yao iko juu kweli kweli. Lakini kama haitoshi, wale wachezaji wapya na wenyewe vile wanahitaji kuonesha kitu kwamba tumekuja kuongeza ubora kwenye timu yetu. Kwa hata na wenyewe vile vile morali yao iko juu kweli kweli. Tunahitaji ngao hii ya hisani kuliko kitu chochote kile katika maisha yetu. Na insha Allah kwa ubora tuliokuwa nao, kwa maandalizi tuliokuwa nayo, tunakwenda kuchukua hii ngao ya hisani. Mechi yetu inayotusumbua akili ni hii hapa ya Singida Big Stars. Tukimaliza hapo usinifundishe.
Singida Fountain Gate FC. Ah, kumbuka. Sasa umebadilika.
Acha nitaje ninavyoweza.
Haya, taja tena.
Na Singida sio watu wa kuamini. Yaani kesho wanaweza wakabadilisha tena jina jingine. Wakawa Singida Kintinku Big Stars. Kwa ni watu ambao wanabadilika.
Jamani. Unaweza ukashangaa siku moja Singida ikaitwa Masanza hiyo.
Singida unajua unasikia hata siku mwenyewe akaamua tu Mwigulu akaita pale Singida Mwigulu Big Stars. Ashindwi.
Jamani.
Chako. Yote kwa yote ni kwamba ni hii ndio mechi ambayo Simba inatumiza kichwa, mechi ya leo jioni. Lakini baada hapo basi tena tunaanza kumpepea mwana.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Jana tumeona uwanja umepwaya au kujaa Mkwakwani, na ni kawaida, ni kawaida.
Haukujaa? Semaji bwana ulijaa. Au semaji tunaona tofauti eh?
Wewe si una mapenzi?
Itakuwa. Eh? Mapenzi gani tena jamani?
Uwanja ukujaa.
Mimi nimeingia uwanjani naona kuko oya oya, yani kumejaa.
Oya oya, vipi bwana wewe? Uwanja ukujaa. Uwanja mweupe. Au nikuoneshe?
Hebu tuone.
Wewe unaona uenda uwanjani?
Mimi nimeingia uwanjani lakini nimeona pamejaa.
Sasa leo ndo siku ya kujaza uwanja Mkwakwani Tanga. Na always Simba huwa tunafanya hivyo. Kwa hiyo wana Simba kutoka Tanga na maeneo ya jirani, Moshi, Arusha hapa na tayari wameshaingia, na wale wa Dar es Salaam waje Mkwakwani saa 1 jioni, twende tukahanikize mechi yetu. Twende tukaione Simba yetu. Ni Simba ambayo tuliiona kwenye mechi dhidi ya Power Dynamo, lakini ile ilikuwa ni friendly game, ni mechi ya kuenjoy na ni mechi ya tamasha. Leo rasmi tunakwenda kuiona Simba yetu ikiwa kwenye ubora ambao tunaotaka. Ni mechi ambayo wanasimba watakwenda kuenjoy. Kwa hiyo wanasimba wakaribie uwanja Mkwakwani, twende tukaifurahie Simba yetu. Baada ya dakika 90 hakuna mwanasimba ambaye atajutia kuingia Mkwakwani Tanga. Kila mmoja atakuwa anatoka pale anafurahia. Twende.
Semaji nikushukuru.
Tumemaliza?
Au ulikuwa na lingine? Mimi niliuliza tu kwa sababu niliona hiyo ndo nikasema acha nimuulize semaji.
Moja na Masanza.
Ni mmoja Masanza. Yupo pia Masanza eh?
Yupo, sio anafuata nini kwenye duka letu?
Ah, naye so wanauza jezi za Singida? Wanauza jezi za Singida.
Tamnyoa,
Kijana vipi?
Uta?
tamnyoa huyu.
Salama.
Tamnyoa leo.
Bahati
We mtafute majira ya saa 3 atakuwa amebadilika rangi huyu.
nzuri nimefurahi nimefika, nimemkuta anayezungumzia vizuri sana Singida kwa heshima.
Mimi sina shida na Singida. Sina shida na Singida. Ni timu nzuri na kila mmoja anajua hivyo. Ehe. Lakini biidhnillah tutampelekea wembe leo jioni.
Mnamnyoa.
Vizuri tu.
Maji mtamweka kichwani kwanza.
Wembe mkavu.
Unapouma.
Ili aumie.
Jezi za Singida zimeisha eh? Zimeisha? Eh, zimeisha.
Jeza Singida zionekani hapa.
Zimeisha.
Si zilikuwa 4.
Zimeisha. Zimeisha.
Zilikuwa 4.
Sawa, tumemalizana na semaji la wana Lunyas Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sports Club hapa katika duka la Vunja Bei Mkwakwani jijini Tanga, ambapo leo wana mchezo wao Simba Sports Club wanakwenda kumenyana na Singida Fountain Gate FC majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkwakwani, ikiwa ni ngao ya jamii nusu fainali ya pili. Jana tulishuhudia nusu fainali ya kwanza, Yanga akimchabanga Azam FC magoli 2-0. Leo kwa Simba na Singida Fountain Gate FC itakuwaje? Mimi na wewe hatufahamu. Ahmed Ally ameweza kuzungumzia hapa maandalizi yao kama Simba Sports Club, lakini pia kaweza kuzungumza namna ambavyo wachezaji wana morali kweli kweli kuhakikisha wanakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo huo. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo, tunadhaminiwa na Vunja Bei. Wauzaji wa jezi unaona hapa Nyama yupo hapa, lakini pia watengenezaji na wauzaji wa jezi za Singida Fountain Gate FC. Bado nasoma Big Stars hapa. Walisema watabadilisha kila kitu, kitakuja huko baadaye. Kwa mujibu wa mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya Singida Fountain.
Na sisi tunaomba Singida wavae hii.
Wafanyaje?
Wavae hii.
Njano.
Wavae hii.
Tanogea zaidi.
Hii ndio tunaona vizuri.
Yaani unaona kama mtani vile.
Unaona 2 in 1.
Huyu jamaa ameipenda hii jezi.
Wapo wakajichongea.
Wavae hii.
Ameipenda hii jezi, si umpe avae.
Nawe subutu.
Uvae.
Ameipenda hii jezi ya rangi ya alizeti.
Tosh Cargo ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Indonesia na Thailand kuja nchi za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda na Rwanda. Tunakwambia chagua Tosh Cargo, chagua mafanikio. Ofisi zao zinapatikana Uhuru na Msimbazi, Kariakoo kule jijini Dar es Salaam. Bopa Latest Movie and Series, hawa ni wakali wa kuuza movie pamoja na series, wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma na jijini Mwanza. Mimi ni Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia.
Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.